Nishindi mimi au nishindi mimi mume wangu, yaani nitakumisi sana.
Eh? Yaani unajua nini baby? Yaani unapokwenda nyumbani leo nimefurahi kweli kweli, yaani nimefurahi vibaya.
Lakini mimi naondoka tu, hata roho haijapenda. Yaani nitakumisi sana mume wangu, nimekuzoea kila siku niko na wewe.
Unishindi mimi.
Kweli?
Yaani unishindi kwa sababu gani?
Eh.
Sema nafurahi kwa sababu unakwenda nyumbani, unakwenda kuwaona wazazi na tuna muda mrefu sana ambao hatujawahi kwenda.
Kweli.
Unajua kutoka hapa kwenda Tunduru ni mbali.
Sana sana mume wangu.
Sasa leo nimefurahi sana kwamba utakwenda, utawaona wazazi, ila uwaambie hivi kwamba mimi lazima nitakuja.
Nitawaambia hata sijali kuhusu.
Ila sasa kuna kitu kimoja nimesahau.
Kitu gani tena hicho?
Kitu kimoja uambie korosho, korosho asininyime.
Yaani wewe nitakuletea korosho ni nyingi na zawadi kibao. Kwani ufikiri nitakuletea korosho tu?
We. Nakuja kuzifata mimi mwenyewe, nakuja kuzifata huko huko. Yaani korosho, unajua sasa hivi ndio msimu wa korosho.
Ah, kumbe una
Yani nikija huko ndakuja. Sasa kwanza huyu wa bodaboda mbona anachelewa?
Kwa afu muda unaenda.
Wewe bodaboda, fanya haraka bwana, mbona unachelewa rafiki yangu? Njoo njoo njoo, tayari ashajiandaa njoo. Haya, poa poa.
Ah, jamani.
Nibusu, nibusu.
Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi. Bwana wewe ulikuwa wapi rafiki yangu unachelewa chelewa, mtu tayari ashajiandaa huku.
Ah, nilikuwa na abiria huko. Nilikuwa na abiria huko.
Bwana huyu mfikishe stendi bwana. Yaani umpeleke umfikishe stendi, anaondoka leo huyu.
Sawa, usijali, nafika salama.
Mnajua tena sasa hivi msimu wa korosho sasa hivi.
Mume wangu, mimi roho inauma.
Ah, sawa. Ah, haina shida.
Haya, na mimi busu.
Sawa mume wangu.
Panda bana pikipiki.
Haya.
Panda. Ngoja ngoja.
Muda tena kaka.
Jamani.
Panda pikipiki bana. Ngoja.
Njoo kidogo basi.
Haya. Bwana, mfikishe bwana.
Haina shida kafika.
Usichelewe chelewe bwana, mpeleke stendi bwana, hawai basi la kwanza. Ila umwambie hivi mama.
Hey.
Mwambie na korosho, korosho asisahau korosho.
Haya, haya mume wangu, bye.
Haya, nakuja kuchukua korosho.
Jamani,
I see. Karibu sana.
asante. Nimekuja na bodaboda huyo mtoto basi hela.
Okay. Basi haina shida. Boda boda.
Naam.
Kwa bei gani?
Mbili.
Eh?
Ah, bodaboda umeniambia buku bwana.
2000 vipi tena mimi sasa hivi hali ngumu buku 2000 mimi na buku hapa.
Hapo
Na buku tu hapa. Ndio. Ah, poa poa.
Ah, asante.
Bodaboda asante.
Ah, niambie tena.
Safi.
Ah, mlango huku. Pita huku.
Au.
Pita huku. Pita hapo hapo, ingia hapo.
Na.
Oho.
Oh.
Bwana Ngasa.
Eh bwana.
Niambie ndugu yangu.
Eh bwana, karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana bwana.
Bwana, yani kwanza kwanza nitakuwa ufurahi mimi kuja kwako.
Eh bwana, karibu sana.
Mimi popote tu nakaa.
Nikuletee kiti labda. Ati eh?
Popote nakaa bwana.
Mambo nasema ya kiti.
Safi ndugu yangu.
Eh.
Bwana, kaa basi, mbona ukai rafiki yangu?
Ah bwana, mimi nilikuwa najiandaa kutoka hapa. Ila kuambia umekuja wewe. Ah, wala ina shida I say.
Sasa bwana nashukuru.
Eh bwana, karibu sana ndugu yangu.
Bwana Ngasa bwana, mimi kwanza nimefurahi kukukuta.
Naam, naam.
Najua wewe ni rafiki yangu mzuri sana.
Kweli kweli.
Tena rafiki yangu piwa, mimi nakukubali sana. Hakuna mtu ambaye ninamkubali Bwana Ngasa kama wewe. Sema nini ndugu yangu?
Ndio ndugu yangu.
Bwana mimi leo mke wangu bwana nimemsafirisha.
Mke wangu nimemsafirisha amekwenda Tunduru. Si unajua sasa hivi kipindi cha korosho.
Kweli bwana.
Kwa hiyo wazazi wake wamemwita, wamesema aende kule akasaidie kuchuma chuma kupanda juu ya miti kule ili aende akaangue korosho. Si unajua kipindi cha korosho hiki?
Bwana.
Na mimi nikafurahi sana kwanza alivyoondoka, kwa sababu sasa hivi na mimi nataka nitafute kademu kazuri kweli yani.
Ha! We, ase wala wewe bado kumbe bado na
Nitafute mimi lazima nitafute mtoto kwa sababu yule najua hawezi kurudi sasa hivi.
saa 6 ile saa 6 utafute saa 6.
Huyo huyo si wa saa 6.
Ase.
Nataka ni
Hadi bwana unapoongea hivi unakumbusha story ya zamani sana. Nilializona mimi na babu yangu zamani sana.
Wewe bwana wewe ushaanza maneno yako tena.
Umesababisha wewe yote hayo. Yaani story kwa hivi.
Ehe.
Kuna jamaa mmoja hivi hivi kama ulivyonielezea.
Ndio.
Alisafiri mke wake. Aliposafiri mke wake yeye akaa naye kama mtu ambaye wa kuchanganya changanya, si unajua?
Wa kuchepuka kama sisi. Si unajua wazee wa kuchepuka.
Kama sisi kama Sasa bwana yule jamaa akafika kwa jamaa kwa rafiki kama hivi akamwambia aje? Bwana wewe ili mambo mazuri zaidi yatokee, inabidi sasa ufanyeje? Uchukue kitambaa kama cha namna hii kitambaa. Umeona kama hichi hapa? Hiki hapa. Sasa jamaa alifunikwa namna hii. Umeona hiki? Akachukua akafunika namna hii.
Yaani unanifunika mimi sasa.
Akafunika namna hii. Aliyeko chooni akimbie. Akimbia simu na mdomo yake. Akimbia sasa ndio chooni. Akakimbia. Walipokuja kufunua hivi, akacheka akafurahi sana namna hii akacheka. Unaona? Kwa hiyo ni kwa hivyo ndugu yangu.
Huyo jamaa mpumbavu rafiki yangu. Yaani yule jamaa libwege kweli, yaani linafunikwa kitambaa usoni ili mke wake yule mwanamke wake atoke chooni.
Akimbie.
Huyo mjamaa mjinga kweli.
Kufunua hivi jamaa mwenyewe akafurahi sana na yeye kama hivi amefurahi namna hii yani.
Ana akili. Ana akili tena. Sasa ushaniharibia na mazungumzo kwa sababu naona kama wewe naye unakuwa kama una akili vile vile.
Amna ndugu yangu wewe ndugu yangu.
Kwa sababu hiyo kauli gani unamfunika mwenzio kitambaa eti mwanamke wake atoke chooni?
Ilikuwa story ndio ilikuwa ni hivyo yani. Alipofunika hivi jamaa mke wake akakimbia kweli.
Unanikimbiza. Wewe unanikimbiza ndugu yangu.
Wewe hapana.
Sasa fresh mwanangu, tutawasiliana. Sema nini? Leo natakuwa nikatafute mtoto mmoja ambaye amesimama vizuri kwanza nikamkaribishe ndani.
Ndio ndugu yangu. Ai bwana ndugu yangu tuwasiliane ndugu yangu.
Asante bwana.
Sawa, karibu sana.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Poa poa.
Haya.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila inapouploadiwa.